Kwanza kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kwa kufika katika jambo kubwa. Tumekuja katika jambo la kihistoria, katika documentary. Ndio tunakuwa timu ya kwanza katika nchi zote za jangwa Sahara kuandaa tukio kubwa, na tukio ile ambayo inashirikisha timu kubwa. Katika ukanda wote wa jangwa Sahara hakuna timu yenye mafanikio makubwa zaidi ya Young African. Tunaenda kuweka historia kwa documentary. Jambo la msingi tunataka tuwafundishe watu na vizazi. Unapoweka historia maana yake una review mambo yaliyopita. Sisi walimu wa historia tunafahamu. Kwa historia hii ambayo tunaweka katika mambo ya kidigitali ambayo haitamchosha mtu yoyote kuiangalia. Tuna vijana wavivu sana, hususan madunduka, wapendi kusoma magazeti na kadhalika. Tunaweka katika films, watu wasome, wajifunze vitu vikubwa. Sasa katika hii jambo utapata mambo yote. Nyie waandishi mko mnasema eti kwa nini injinia anakaa mbele? Mko mnataka Mangungu ndo akae mbele? Yaani muuza magari akae mbele. Si unaelewa? Yaani ile Metamazoki ndo akae mbele. Kwa siku yoyote steering lazima akae mbele. Kwa engineer atakaa mbele, wanaofuata wengine, kwa sababu yeye ndio kwa ni master plan. Mpaka ubingwa tunachukua vikombe vitatu mfululizo. Kwa maana yake ni yeye. Tumechukua makombe, tumempiga mtani kuna ngao za jamii. Steering akuwa ni yeye. Kwa mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aoneshwe tena mara nyingi, ikiwezekana hata filamu yote, ni Engineer Said Rais, kijana wa Yanga. Hiyo ndo kazi kubwa. Lakini tunaenda kuonesha vitu ambavyo nyinyi mko mfahamu. Kwa nini Nabi akirudi chumbani alafu mtu anapigwa chuma mbili chuma tatu? Hivyo vitu unapata katika documentary. Mtaenda kuona mshikeshike kwa nini tumeuana na Simba kumleta Ustaz Afiz Konki. Amepataje? Hivyo vitu unapata katika documentary. Utaenda kuangalia kwa nini tunawashindilia timu kubwa kubwa barani Afrika mpaka tunafika hatua ya fainali. Hivyo vitu utapata katika documentary ndugu yangu. Umeelewa sijui? Utaenda kuangalia wachezaji wa Yanga wanakaa kwenye kambi gani. Hivyo vitu utapata katika documentary. Lakini mtaenda kuangalia na wale mashabiki wengine wanashambulia viongozi. Hivyo vyote vitapatikana mule. Kwa kipekee maana yake tunaenda kuweka historia. Historia katika documentary utakuta makombe. Hautakuta kibegi wala pochi la mama. Utakuta makombe ya wanaume ambao wapigania na wamechukua, utakuta mule. Sisi hatupendi makumbusho kupeleka kipochi. Kipochi ni kazi ya wanawake. Yaani wanawake ndo kazi yao hiyo. Mwanaume wa kweli ni lazima aoneshe makombe yake na vitu alivyopigania. Hivyo utapata katika documentary.
Sasa mwalimu, tukianza hapo nikikunukuu unasema kwamba kwa mara ya kwanza chini ya jangwa la Sahara. Lakini Mtibwa walishafanya hivyo, ina maana wataka kubeza au kufuta hiyo rekodi yao Mtibwa.
Kwanza ya Mtibwa ilikuwepo documentary. Unajua wewe unafahamu kuna kingine inaitwa proper documentary.
Wamekuja juu.
Sikiza brother, kuna proper documentary, yani proper, yani kitu kimeandaliwa, kiko vizuri, alafu kuna partial documentary. Hii ile ilikuwa ni partial, yani watu wewe mtu aonekane unasema documentary. Documentary una kikombe unasema documentary. Documentary ambayo inasifika duniani kote. Umeona Real Madrid documentary yake? Wanakuonesha makombe alichukua, finali zilizocheza. Timu haijawahi kucheza finali miaka 10 iliyopita. Alafu wanakuambia documentary. Proper documentary ni moja tu. Katika nchi zote nimekwambia hivi, katika msimu huu nchi zote katika jangwa Sahara hakuna timu ambayo imefanya jambo la maana na kubwa zaidi ya Young African peke yake. Kwa kipekee maana yake hiyo historia tumeiweka, lazima tuweke katika documentary watu wajifunze. Mtibwa kwa na documentary. Unajua sifa ya documentary? Yaani documentary tu mtu amekaa nyumbani kwake anakatamia documentary. Documentary lazima uoneshe makombe, mataji. Dunia inafahamu, Afrika inajua. Wewe unasema documentary hiyo? Hii ndio kaifunza nini? Documentary ambayo ni proper documentary na itakaa na mtashuhudia kwa kipekee, mtashuhudia. Lakini niambie,
Ni vitu gani ambavyo unadhani vitakuwa vya tofauti sana kwenye documentary hii?
kwanza nimesema cha tofauti kwanza hiyo jinsi alivyoandaa. Unajua Yanga ndo timu ambayo inaita nini? Digital platform, yani mna wale watu ambao wa digital wako bora kuliko sehemu. Yanga wako 18. Yaani ukichukua Mamelodi ambao hapo 13, wanaofuata ni Yanga ni 18. Yaani ukianza kuna kina Fenki, kina PH, kina nani, kina wata, wale wote department wako 18. Hakuna timu yoyote, Simba wako watatu tu na ujanja wote. Yuko Chiko, yuko Thomas, nani yuko Tobias pamoja na nani na Kisauti. Peke yake wako hata, lakini Yanga wako 18. Sasa hawa wanaume wamekaa, wameseti hilo jambo kubwa. Tunaenda kwa kipekee, tunaenda kuona kitu kipya. Kaka, wewe umeona usajili wa Aziz Ki, kwa nini Aziz Ki ametambulishwa saa 9? Si ndio? Utaona zile pukushani matimu makubwa jinsi gani engineer anagombana na zile timu afu anameta Aziz Ki. Utaona kwa nini timu Engineer akikaa na timu, timu inafanya vizuri. Utaona zile route ambayo engineer anaenda kutafuta wachezaji wakubwa. Hivyo vitu mtapata katika documentary, lakini kwa kipekee documentary hii zitakuwepo na mambo ya msingi. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1956 zile goli 9 zimo.
Mwalimu, nakufahamu vizuri. Kwa msimu mzima uliopita sijakuona na suti mwalimu. Leo hii umetinga suti. Binafsi ni heshima kiasi gani Young Africans inakupatia kwenye siku kubwa kama hii?
Kwanza mimi sio suti tu, mimi hata saa ya kitambaa pamoja na taaluma yangu ya walimu mimi sina.
Kabisa.
Yaani hivi nimevaa kwa ajili ya jambo kubwa. Yaani unajua hili jumba kwanza ni lazima nimpe heshima. Huyu kuna mtu anaitwa Imamu Kibichwa kutoka UK, Ukonga. Si ndio? Ndio kanivisha leo. Kanaambia mwalimu kavae kwa niaba ya wananchi wote wa Ukonga, jimbo la Ukonga. Yaani jimbo la Ukonga kutoka Jerry Silaa mbunge anayefuata ni mimi. Sasa Ukonga nzima amenivalisha ili nije hapa. Kwa Kibichwa ndo amenivalisha kwa jambo kubwa. Lakini sasa nije kuwakilisha wana Ukonga wote.
Unatuhakikishia hii sio ya Karume?
Hii ya Karume. Kaka, hii sio ya Karume.
Tuhakikishie.
Hebu angalia kwanza chini. Hii ya Karume. Angalia juu mpaka chini. Inatoka UK. Sasa tunaenda Tanga. Na haya mambo lazima tuzungumze, nikaa tusionane kwa sababu haya ni mambo makubwa. Tunaenda Tanga. Na tunaambia tunaenda Tanga. Tutaona watu ambao wamesajili na wameokota okota. Lakini tunaenda Tanga kuweka historia nyingine mpya katika hizo Tanzania. Yanga ndio timu ya kwanza katika ngao ya jamii kuwafunga watu wengi zaidi. Yanga ndio timu ya kwanza kuchukua vikombe vitatu mfululizo ngao za jamii. 2015 bingwa Yanga, 16 bingwa Yanga, 17 bingwa Yanga. Lakini hizo miaka yote alikuwa anampiga Azam. Umeelewa sijui? Kwa maana yake sisi tuna historia yetu. Lakini tunaenda kuweka historia mpya katika ngao ya jamii kumpiga mtani mara tatu mfululizo. Tumempiga 2021 ngao ya jamii, tumempiga 22, tunaenda kumpiga na 23. Tunachukua vikombe maana yake ngao za jamii mara tatu. Kwa 15, 16 na 17 mara tatu, 20, 21, 22, 23 mara tatu. Kwa yeye na Azam wasichekane. Wawe baba mmoja mama mmoja.
Moja.
Mwalimu, kabla hujakutana na mtani wako unaanza kucheza na Azam.
Si umeelewa sijui?
Vipi umehofia Azam na usajili aliofanya?
Kwanza mimi timu ambao kitu cha kwanza Azam tunataka tuambie ukweli, nanyi waandishi mpeleke habari. Kama waliweza kukimbia kule Bonanza kule Tunisia, tunawaambia hii ni ligi nafasi ya 6 barani Afrika, ni ligi ya kipekee, ni bora. Dunia yote Afrika Mashariki na status yao wanaangalia katika ligi ya Tanzania ubora wake. Sasa tukupiga chuma tatu Azam chuma mbili, ukiondoa timu tunakufuta duniani na hela usionekane kabisa, kwa sababu tunaenda mashindano na mimi Azam anisumbui. Nimempiga katika Azam Federation, sina na Seka bora Fiston Kalala, sina Aziz Ki Messi mweusi amekufa. Sasa tunaenda na Azam, tuna Skudu Makudubela ambaye amepandisha videe vya vingamuzi yupo, tuna ustazi.
Bila shaka unazungumzia Azam mwenye Feitoto na Bangala.
Kwani Feitoto mimi kwangu anafanya nini? Nakwambia hivi, nisipomkanda Azam. Kwa maana yake, tafsiri yake maana yake kwanza nasema nisipomkanda Azam kwa sababu Azam ndio timu ambayo mimi napenda kuifunga kwa sababu msimu huu walifanya masajili, kwa sababu wale wengine madunduka wameokotana kotana na nyinyi mmeona.
Ongea na wanaokutazama kule.
Kwa Azam wafanya masajili na sisi tumefanya tumesajili. Sisi uthibitisho umeshaonekana, tumesha Kaizer Chiefs. Wale tunataka tuwakande ili wajue kuwa katika nchi hii mwanaume ni mmoja peke yake, bingwa mtetezi Young African, mwana finalist wa CAF peke yake ni mmoja. Tutamkanda Azam ili mama lao achomoke hadharani aje mbele tukutane naye finali. Yaani nampiga Azam, nampiga na mayai, napiga mtoto na mama, yaani nakula mayai na mama kama Konde Boy vile.
Mwalimu.